Karibu Tuzo Online.
Niko na Pasi Milioni hapa, tutazungumza mambo machache ambayo yametokea. Of course ni wiki fulani ambayo limekuwa ni kubwa sana. Kwanza nimefurahi sana leo umepiga ile ya kitaifa taifa kidogo. Mambo ya sensa ya masi, umehesabiwa vizuri. Umetoa taarifa sahihi.
Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu Muumba mbingu na nchi, ndugu yangu ametuwezesha tumekutana leo kama hivi. Baki unajua leo ilikuwa ni siku ya mapumziko na leo ni Sensa Day. Mama yetu mpambanaji, mama wa kazi endelee, ametuhamasisha Watanzania wote tujiandikishe katika masuala ya sensa. Unajua mama kama mama, haya yanayofanyika yote yalifanyika kwa maagizo kabisa ya Mwenyezi Mungu. Nafikiri wale wanaojua vitabu kidogo wanamjua yule Nabii Musa katika vitabu vyake vitano, kuna Mwanzo, kuna Kutoka, kuna mambo ya Walawi, kuna Hesabu. Yaani Hesabu ndo Musa anaambiwa baada ya miaka miwili ya kutoka zake Misri wakiwa bara la Sinai, ndo anaambiwa, ilikuwa mwezi wa tarehe 1 kama mwezi wa pili hivi ndo Musa anaambiwa kwenye hema ya kukutania kwamba hakikisha watu wako unafanya nao mahesabu, yani uwapige mahesabu mjuane mko kiasi gani, yani wajulikane wanaume wenye nguvu fulani na nini, kuanzia miaka 20 na kuendelea. Ni vitu ambavyo vipo ili swala la sensa, sio kwamba mama labda anabahatisha tu kuongelea sensa. Na isitoshe hata ukiangalia Yusuf ambaye ndio sisi Wakristo tunamuelewa vizuri, ndio ambaye tunasema Yusufu ambaye ndio mamake Yusufu mkewe na Mariam mamake na Yesu. Wakati anatoka Galilaya, anatoka Galilaya katika jiji la Nazareth, anatoka pale anaelekea katika mji wa Yerusalemu, katika mji wa Uyahudi Yerusalemu, katika eneo la Bethlehem, kwa ajili ya kutoka pale aende akahesabiwe yeye pamoja na mkewe. Kwa hiyo pamoja na kufika kule wakakosa, gesti zote zilikuwa zimejaa, kwa hiyo wakakosa sehemu ya kulala, wakalala kwenye zizi la ng'ombe, ndipo alipokuja kuzaliwa Jesus. Kwa hiyo hivi vitu vipo, sio kwamba labda ni mama labda anabahatisha, yani ni vitu vipo. Yani ukishiriki sensa, Mungu na ndio anavyotaka na ndio anavyopenda na ndio anazidi kukuleteni baraka. Lakini kwa vile mama atembea tembea yake nje sana sana kwa wenzetu ma Europe, unaposikia watu kwamba labda kuna baadhi miaka fulani watu wakifikia wanapewaga mishahara bure, Kwa mama target yake kubwa sana ajue Watanzania wangapi hawana shughuli ya maana, labda fanya biashara si wenye umri uko vipi, ajue kabisa tuko idadi ngapi. Kwa hata kama katika mambo yake ya kupiga piga kazi haya, usije ukashangaa mtu anafikia labda miaka 55, mradi tuwe na cheti chako kile cha NIDA, ile cheti cha NIDA au na namba yako ya NIDA, unashangaa unaweza kuchukua kwa mwezi kwenda kuchukua hela zako tu kama mshahara, vitu ambavyo vinawezekana kwa mwenendo wa mama yetu jinsi anavyopiga kazi kakaangu.
Bwana, sisi tukushukuru sana na imekuwa njema zaidi ku participate kwenye issue ya sensa. Kileleni kuna baridi. Mechi mbili mnaongoza ligi. Unaona kuna matumaini ya kuendelea kukaa pale pale kileleni?
Matumaini yapo, na isitoshe mwalimu wetu kadri siku zinavyokwenda anazidi kukitafuta kile kikosi bora na chenye uweredi, na kila mchezaji anamwangalia tu uwezo wake. Kwa hiyo dalili za kuendelea kukaa juu zipo. Kadri siku zinavyokwenda Simba anakuwa anazidi ile kutokunyatiwa, yani anazidi kusogea mbele, yani hamna kumnyatia tena mnyama.
Nilipata kusikiza interview yako moja, ulikuwa ukimsifia sana yule mzungu, lakini bado anasema watu wanambeza sana kwamba licha kwamba alifunga goli lakini bado uwezo wake ni kama mdogo vile, hawezi kupambana nature ligi ya Tanzania. Wewe umemtazama mechi ya kirafiki na kwenye ligi, wewe umemwonaje? Kuna mzungu mmepata au mlipigwa?
Hamna. Unajua mimi na slogan yangu ile ambayo watu wanakuwa wanielewe anaposemaga mshamba elewi. Unajua viongozi wetu mshamba elewi.
Mshamba?
Kwa hiyo na maana kwamba mtu unaweza ukaona hii mbili lakini bado ukaona bisha kwamba hii sio mbili. Viongozi wetu wanaelewa. Unajua wazungu wako wengi.
Yes.
Huyu kocha tuliompata Zoran, Huyu kocha yeye mwenyewe binafsi akasema kwa timu yenu nilivyoiona, mkimpata Fuadi huyu hapa, haya matatizo tena ya mabao haya na nini haya, yani hakuna tena vitu kama hivyo, mtakuwa yani nye amkosi magoli mengi na timu itakuwa inacheza kwa kasi ya ajabu. Na kweli wana Simba Tumeiona ile kasi ya ajabu, timu iko kwenye hali ya ubora kakaangu, huwezi ukaamini mno. Timu iko katika hali ya ubora, timu iko kwenye hali ya ubora, ubora, ubora mno. Na
Sio kama mlicheza na Kagera ambao hawako vizuri sana.
Kagera ni wazuri, asikudanganye mtu, Kagera ni wazuri, Kagera ni wazuri.
Pamoja na Geita, nafikiri na Geita mechi yenu ya kwanza.
Kagera ni wazuri kuliko Geita. Kagera si tushacheza nao, nafikiri tukiwa na hayati Mheshimiwa Magufuli washatupiga pale pale, washatupiga pale pale.
Yes, pale pale.
Sherehe yetu yote, maana kilikuwa siku zote hatujafungwa, ndio ile mechi ya mwisho.
Ya, ilikuwa mechi ya 28, 28, 29 vile.
Kitumbua wakakitia mchanga, tulitoka pale vichwa chini wote wana Simba. Tulitoka vichwa chini, wengi pale walikuwa hawana amani, hawana la, yani ilikuwa vurugu mechi. Hatukujielewa elewa tena, bora hata sisi wa hapa Dar es Salaam kidogo tulikuwa kidogo tuna simile simile, tofauti na wale rafiki zetu labda wa Moshi, wakina Dula Boma Ng'ombe ule trafiki pale, Dula Boma Ng'ombe pale Moshi, ule trafiki rafiki yetu ule, walitoka pale wakujielewa elewa.
Na Dola.
Na kina Ninki, akina Jonas Ninki, wote walitoka katika mazingira tofauti tofauti. Hata rafiki yangu ule wa Dodoma moja Waji na Moses analielewa. Kwa hiyo tulitoka pale kwa kweli kwa simanzi sana. Kwa hiyo Kagera mimi nikicheza nao, na afu nakumbuka kuna kadi fulani ya faki sio ya nani ile.
Ilikuumiza sana. Hata msimu uliopita mlipoteza pale Kaitaba, mnakumbuka?
Kaka wale Kagera kaka hatari. Unajua Kagera tumewafunga mpaka mechi ile imeisha pale ndani. Hawajaamini. Unafikiri si uliona ule mzungu jinsi ule mpira alivyopiga kofi? Mzungu kapiga pap. Yaani shuti. Kwanza mimi mwenyewe sikujua kama mzungu anapiga miguu yote. Kumbe mzungu kaka anapiga miguu yote. Alafu habari nilizozipata ule mguu wa kushoto una nguvu kuliko ule wa kulia.
Maana kwa bonge la mgoli.
Ala la la. Kaka, yule unajua ana afya.
Lakini ana afya.
Ana afya unajua ya misuli.
Kwani Aziz Ki ana afya?
Kaka yule mzungu ana afya. Unajua yule mzungu ni watu wanafanya masiala. Mimi nimemshuhudia mwenyewe yule mzungu anakula kuku watano. Kuku watano.
Hebu weka sawa ili pasi milioni. Kuku watano.
Kuku watano anakula peke yake.
Yule mzungu.
Kaka mimi siwezi kudanganya. Unajua unapokuwa balozi hutakiwi kudanganya, au sio? Mimi balozi wa Grand Care.
Balozi wa Grand Care.
Kwa hiyo unapokuambia vitu kama hivi kaka, yule mzungu mimi namwamini mno. Yule mzungu kwanza ana afya. Yaani ile shuti wale mabeki na ule usione kwamba labda lilala chini pale.
Labda alijifanyisha.
Kama yoyote angesema ukoe pale, kama ndio ukoe na kichwa, naona ndio kichwa si ingekuwa kama yule nani Bandonga alivyopigwa ngumi chali. Yaani ilikuwa ni shuti moja la hatari. Yule mzungu achana naye, achana naye. Na nashukuru tu TFF, nafikiri serikali zile nyavu walileta mpya. Vinginevyo wangekuwa kama chakavu, zile nyavu chakavu, ngoma ingetokea nje kule kakaangu. Yeah.
Sawa. Tukimaliza hapo kwenye ligi, umeanza vizuri. Zoran Maki umemwona. Umemwona watu kama wanabeza bana atakuwa mzungu sio wapi wapi. Kwa hizi mechi ambazo amecheza unampa asilimia ngapi?
Huyu mbele ya safari unajua dalili za mvua mawingu. Kaikuta timu ile pale ngeni, timu ngeni, wachezaji wale pale wengi wageni wageni. Kwa hiyo target yake amekuja na mfumo ambaye Tanzania yetu hakuna timu yote ambayo inaucheza ule mfumo. Kwa hiyo wa 4-3-3 anaweza baadaye akawa anabadilisha akacheza 3-3-4. Ni mfumo mpya mpya, mfumo ambao zinacheza timu za wenzetu huko mbele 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 mbele, na ndio mfumo wa kisasa, ndio ambaye amekuja kutuletea wana Simba tuwe na mfumo wa kisasa. At least timu ambayo itakuwa haina uwezo kivile. Unajua ule mfumo kila mchezaji anakimbia kama ile jet, zile jet ndege fulani za kivita zile.
Za kivita zile.
Zile, yani uzione ile kasi ya ajabu ajabu mno. Kwa hiyo timu nzima inakwenda, yani kila mtu anakaba, anashambulia, anapiga, ana ball balance, ball control, ball technique, yani kila mtu yani anakuwa yuko kamili gado. Kwa hiyo mwalimu sisi atatufikisha mbali mbali mno wana Simba, na hilo tunalielewa sana wana Simba, ndio maana hatuna pressure naye aina yote. Tunajua kabisa huyu mbele ya safari sisi atatufikisha katika ile target yetu wana Simba pale kileleni tunapotaka kwamba Simba hakuna yote wa kutuzuilika, wa kutuzuia.
Kileleni kabisa.
Yani ile mambo kwamba alikuniki ndio hii sasa naona alikuniki.
Shughuli imeanza.
Shughuli imeanza. Ngoma alikuniki, ngoma alikuniki.
Wanalo mwaka huu.
Kaka, mimi unajua watu wanafanya masiala masiala na timu yetu tuliokuwa nayo. Uongozi wetu uko makini mno. Na siku zote naambiaga sisi, unajua kwa mfano kama viongozi wetu wanaangalia Simba sijulikane hapa hapa Afrika. Tumemleta Sakho, dunia nzima imemuona. Ili watu watuone tunafanyaje. Tunamleta kama ule kocha wetu Zoran, Unakuja unamleta kama Dejan yule mshambuliaji wetu mzungu. Kwa utakuta wale Serbia, Chechnya, Govinda, Russia, si Ukraine. Kwa mfano kama siku wanapoona yule mzungu anacheza, wale wanasitisha kidogo vita, wanataka kumwangalia huyu ameenda ile nchi gani? Wanaulizana nchi gani? Tanzania, Simba Sports Club, Tanzania Sports Club. Oh, President Samia Suluhu. Oh, okay. Ndio yale ndio mambo wanaotaka wazungu. Yaani Mama Samia alivyoendaenda nini kutangaza tangaza, na ndio maana mama alienda kutangaza wale wazungu waje huko. Kasha kuja tena sisi tumeanza kuleta mzungu katika Simba Sports. Msije mkashangaa tukapata tena wazungu ndani ya Simba wachezaji watano, sita, ni vitu vya kawaida. Ikawa ile ile Simba Ulaya.
Sasa mzee wa pasi milioni, mbona hata wenzao wameleta Bigirimana, Aziz Ki wametoka huko, kwani hata wao watangazi?
Unaangalia. Tena kuna kitu nataka sawa, nachotaka tu niwaambie wana Simba.
Bigirimana sakachezea Ulaya, Newcastle.
Sajili tulizozifanya sisi Simba Sports. Tunaanza kwa wenzetu. Bigirimana ana goli lolote?
Hapana. Bado.
Ana goli. Bigirimana ana goli. Aziz Ki
Bado.
ana goli. Kambole
Bado.
ana goli Kambole. Joyce ana goli.
Bado.
Umeona hiyo? Lakini nyinyi waandishi wa habari wala muongelee hilo. Amuongelee kabisa.
Lakini Aziz Ki amepiga mwingi, amesababisha magoli.
Kaka, hilo wala mliongelei. Haya sasa. Dejan kwetu sisi Simba Sports ana goli.
Ana goli, kafunga moja.
Kafunga goli. Unanielewa lakini?
Wanasema kipa alitema ule mpira.
Okwa ana goli.
Ana magoli.
Okla ana goli. Sio usijisaulishe. Wajina wangu mimi Moses Phiri ana goli.
Mbili. Amefunga. Amefunga.
Sasa sisi na wao, sisi tayari tuliowaleta washatupatia magoli. Ukija kuangalia Mohamed Ouattara, yeye na kipa sema kwa vile ndio beki, lakini ile pale ilikuwa tayari tushanyanyuka kakangu.
Sasa mzee wa pasi milioni wanasema kwamba yule si yule nani Dejan yule ni kipa tu kama alitema pale, sio kama alipata embe dodo lile. Embe dodo lidondoka mchangani ile. Si kipa ile alipanchi ile.
Hilo mimi ndo najua na nilijua, ndo maana nikanakwambia.
Hapa katani chap.
Ingekuwa wachezaji wote ndo kutajia kwa upande wenzetu hawana magoli, nyi wala mngetuongelea tofauti tofauti, lakini sisi wachezaji wetu wana magoli, mnashindwa kuongea, mnajisaulisha, mnajichetua, yani mnajitoa ufahamu, yani ile mimi nakuangalieni na kuangalieni na kuangalieni. Lakini mimi nachokuambieni, Simba sisi ndio timu moja kubwa sana barani Afrika, Afrika Mashariki na Kati. Hakuna timu yoyote ambayo unaweza kufananisha na Simba Sports. Hizi zingine sisi tunacheza naye kwa vile ndo tuko katika mazingira ya Kitanzania Tanzania tu, na ndio maana tunaanza kuwaletea wazungu kama vile. Kwa mfano si nilikuwa nakwambia ni yule mzungu mmoja kwa wale wenzetu karibu thamani yake yule wachezaji 7, yule pale mzungu nafikiri, narudia tena kukwambieni, yule ana daktari wake, ana mpishi wake. Sehemu yule anayelala kaka, achana nayo. Sehemu analala yule mzungu. Yaani sisi Simba mimi nakwambia juu babla. Mungu tu amefanya kutupa babla wetu. Na ukiangalia hata Ahmed Ally yale alikuwa anaongea mzungu huyo, anafunga huyo, anakuambia alikuwa anatuambia unajua Ahmed Ally hajui kudanganya.
Leta mzungu. Hata kwa na masiala.
Ahmed Ally yani kile kitengo cha habari na wenzake wote kina Chiko wako makini mno, wako makini mno, wanaelewa. Kwa hiyo mimi ndio maana nawaangaliaga tu watu, nawaangaliaga tu wanavyotubeza na timu yetu, lakini wewe waache tu. Watayaona wenyewe. Sisi hatuna pressure na yote, tuko kamili gado, tunajiamini mno. Kaka, hii Simba mimi ninavyokuambia ni hatari, hii Simba hatari kweli kweli. Hii yule mzungu sasa nataka nikupe faida moja. Wako hata baadhi ya watu wengine wa Simba walikuwa wananiuliza hata mimi. Yuko rafiki mmoja anaitwa Samiri Mwalongo, nimwambia yuko hapa hapa, yuko PTA pale, TPA.
Yuko wapi?
Akawa hivyo bwana, ananiambia bwana wewe bwana pasi milioni Simba Ulaya. Baki anapenda sana Simba na mahaba sana na Simba Samiri Mwalongo, lakini huyu mzungu vipi? Kaambia usio na wasiwasi, huyu atafunga. Juzi mwenyewe yeye ndio mtu wa kwanza mimi kunipigia simu. Maana kama si nilisema aliomleta yule mzungu dhambi zangu zote zake zote nitabeba mimi. Matokeo yake bwana Mungu si asumani. Tumetoka pale tumefurahi, jamaa yeye ndio mtu wa jamaa ndio mtu wa kwanza kunipigia simu.
Leta mzungu.
Pasi milioni kaka udanganye. Nikamwambia nyie mlifanya mlikuwa mnafafa masiala. Unajua mimi Mavala namshukuru sana Mwenyezi Mungu, sio kwamba labda anajisifia kivile. Hii kwenda kanisani saa 12:15 kila Jumapili mimi naingia church. Mimi niko parokia Takatifu Mlati. Tayari nishatimiza miaka 10, yani Jumapili Jumapili kwa mwezi si ziko 4. Zimeenda miezi miwili ziko 8. Tayari mpaka sasa hivi na Jumapili za miaka 10 na miezi 3 bila kukosa hata Jumapili moja, na zote nimeswalia hapa hapa parokia Takatifu Mlati, isipokuwa kuna moja niliswalia Mwanza ile.
Ile siku kwenye dabi ile.
Nisalia Mwanza ile kwenye dabi nisalia Mwanza, nilikuwa na wekundu wa Chalinze wale, niliomba naombeni niingie kwenye ibada, niingia pale saa 12 Kamili, wale wanaanza saa 12 kamili St. Joseph pale Kirumba Mwanza. Kwa hiyo sisi wengine tunaupenda sana kushiriki ibada. Kuna vitu fulani yani ukiongea kweli Mungu naye anakunyoshia mle mle. Naye soshe naye rafiki yangu mimi ukiangalia Ustaz Yusufu penda sana kushiriki ibada, wacha hivyo naye imamu kabisa mkuu wa msikiti wa Takwa Ilala Abubakari Mwasemu naye ukija ukiangalia paroko ule Father Dennis yule pale wa St. Joseph wote nenda nao vizuri, ujue hawa viongozi wa dini hawa. Mimi napendaga sana kusikiza story zao na maongezi yao kwa sababu mimi napenda sana kusomaga maandiko. Ndio maana nadili sana na Zaburi 35 ndugu yangu. Kwa hiyo ninachokiongea mimi, ninachowaambia wana Simba tumtangulize Mungu mbele na kuagana maana yangu. Mungu kimtanguliza Mungu mbele, hakuna lolote chini hapa ya jua litakalokusumbua kakangu.